Familia nne kutoka eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, zinaomboleza vifo vya wapendwa wao wanaodaiwa kupigwa risasi wakati wa maandamano ya Juni tarehe 25 mwezi Juni katika maeneo mbalimbali ya taifa hili. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Jeremy Omondi, familia hizo zinakumbana na uzito wa kuandaa mazishi na ada za matibabu, kwani wapendwa wao waliaga dunia walipokuwa wakipokea matibabu katika hospitali mbalimbali humu nchini.
Kijijini Lugari, familia ya Michael Bwibo inaendelea na matayarisho ya mazishi ya Timothy Bwibo mwenye umri wa miaka 29 aliaga dunia jijini Eldoret Jumapili akipokea matibabu baada ya kupigwa risasi na maafisa wa polisi. Kwa mujibu wa babake, Timothy hakuwa miongoni mwa waandamanaji na alikuwa akitoka kazini alipopigwa risasi.
Kaongea naye vizuri, kaniambia ameshatoka kazi, but kwa muda kidogo nasikia simu, mtoto wangu amepigwa risasi, matumbo iko nje. Nilishindwa kuongea.
Anapiga mtoto risasi ya tumbo, anashiaga kila kitu kwa hiyo tumbo. Mtoto anakufa akifanya huruma, na serikali inatulia tu, naona tu iko sawa tu, inaona ni vizuri tu. Sisi wamama tunaumia, mahali watoto wanatoka tunasikia uchungu hapo.
Kifo cha Timothy, kifungua mimba katika familia hii, kimeiacha na gharama ya zaidi ya shilingi 300,000 ambayo ni ada ya hospitalini alikopokea matibabu ya majeraha ya risasi.
Sijui vile nitalipa bili ya mtoto ya 307,000 na nibebe mtoto wangu kutoka Eldoret nimfikishe hapa Lugari.
Tunasikia uchungu. Dada alituzaa 6, for now tumebaki 5. Tujui sasa tutakuwaje.
Kilomita kadhaa kutoka Lugari unakaribishwa na mazingira sawia nyumbani kwa Abdul Juma kijijini Sikarira aliyepigwa risasi mtaani Pipeline jijini Nairobi tarehe 25 mwezi jana. Kwa mujibu wa familia yake, alikuwa akiteka maji alipopigwa risasi kichwani pasi na kushiriki maandamano.
Huyo mtoto alikuwa ametoka kama mwenye ameenda kujitafutia. Pia mimi kama mzazi nikitegea vile watoto wenzake huwa wanatoka. Sasa nilishtuka sana kusikia ati mtoto ameuawa. Nilishtuka sana.
Alishutiwa, alipigwa huku nyuma, upande kichwa huku nyuma. So katika hali hiyo, kama familia sisi tunasema tu ya kwamba yale yametendeka na hatuwezi ongea kili mambo ingine ati hili na hili.
Kama tu kwa Timothy Bwibo, hapa gharama ya kuandaa mazishi ya Juma mwenye umri wa miaka 21 imekuwa mzigo mkubwa kwa familia hii na unazidi kuwalemea.
Sisi kama youths pia tulikuwa na yeye kwa kikundi kimoja, tulikuwa tumetengeneza chama na yeye. Tulishtuka sana na kifo yake, ni pigo, ndio maana hata tumekaa hapa tunangoja, tunashirikiana na familia tuone venye anaweza kuja, though mkono wetu ni fupi. Kama tunaweza pata well wishers wakatusaidia itakuwa fiti.
Na hata wito huu ninaomba katika viongozi wetu wa Busia hapa, unaona, wasimame pamoja na hao wazazi ambao wamepoteza watoto wao.
Familia hizi mbili ni kati ya nne kutoka hapa Butula zinazodai kuwapoteza wapendwa wao kwa mtutu wa bunduki za maafisa wa polisi wakati wa maandamano mwezi jana, wengine wakiripoti kujeruhiwa kwa risasi.
Na sisi kama jamii wa Marachi tumepoteza pakubwa, vijana wetu wameumizwa sana na maaskari kwa sababu wametumia nguvu kupita kiasi.
Ruto ametukulia watoto, Ruto ametupiga kiboko kali kwa hii boma, Ruto ametupea huzuni kubwa sana. Ruto amechukua mjukuu wangu, ndio firstborn wangu kwa hii boma, lakini tumeachia Mungu yote.
Watu ambao wanashauri rais, sioni kama wanamshauri vizuri, awabadilishe, aandike wengine, kwa sababu hao wanakula tu pesa ya wananchi bure, ili aweke watu ambao wanaweza muadvise ili Kenya iende mbele.
Aangalie watoto wetu.
Yeye pia ni mzazi, aangalie watoto wetu, asaidie watoto wetu. Anafanya wazazi tunalia, tunaumia. Saizi mpaka hata mama ukitaka kushika ujauzito unaogopa, maana hujui atakuwepo ama yeye pia atachukuliwa.
Nikiwa katika eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.